Ifahamu kweli. Kweli nafanya nini?
Itakuweka huru.
Na kuweka huru. Hiyo ndio dawa. Lakini siku ile utakapokosa kuijua ile kweli, bado utakuwa na shida. Na hiyo ndio unaona kanisa saa hii liko na shida, maana watu hawataki ukweli, hawataki kuijua kweli. Haleluya! Wanafunzi wa Yesu walipoambiwa neno la Mungu la ukweli, na bado ndebema ndenikicha bendele. Halo?
Hello.
Wengine hawakujua ni kitu gani kinaendelea. Hata wakati Yesu anafundisha hawaelewi. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanapata ufahamu, wanajua hapa ndio kuna ukweli. Mpaka siku moja wakaenda wakaketishwa chini na Yesu. Wewe Bwana, nataka mnijulishe. Hivi watu wananiitaga nani? Hai. Na watu wanakuita Yohana. Yohana sijui kama amefufuka. Na wengine sijui kama ni Yeremia. Na wengine hata si mtoto wa manabii sijui nani. Na wengine kuna mambo mengine mengi tu, lakini ingine haikuandikwa, iliandikwa ni short ili Mungu aweze kukusaidia katika haya. Simon Petro akaangalia, taohobele Bwana kwa beko rabada ndani ya Saros. Wewe ndio Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Na Yesu akasemaje? Akasema hii si mwili. Haleluya.
Amen.
Hii si mwili, ni roho.
Si mwili.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa katika safari ya kwenda mbinguni, mambo ambayo tumetoka ya kizamani ndio useme umeokoka, lazima utolewe katika mambo ya mwili uingiwe katika roho. Na ukishawekwa katika roho, hivyo tayari umewekwa katika Mungu mwenyewe. Utasikiza sauti ya Mungu, utasikia sauti ya mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunaona saa hii kuna shida. Tunivantaliva shine, tunivantaliva lai, riventa antamia. Wale ambao wako katika mwili, hata wakinenewa na Mungu hawawezi kusikia. Tunanielewa hapo? Watasikia lakini kufahamu hawataweza kufahamu. Na wale ambao wako katika hiyo mambo ya zamani, wakinenewa na hii manabii za uongo, aho mko kwa mchecheto. Hai, hai na watu wale bwana mpaka basabi. Na bwana wachimba kindo kwa beni mwana mpaka kafunya nyungu. Iko na kindo na mafurika nguku. Na beni kwa ndiseme fuga nguku. Hai wono moni mtumishi. Hai kabono bona nyungu. Hai no moni. Bwana sasa.
Amen.
Ile nyungu itachimbwa itaata pengine mwaka kwa kufumba macho tu. Tangu mwanzo ya rais, umezoea rais. Tafuata. Mwaka mkinuga masu mataka sarakasi. Macha sikira hai walalehe. Nasikirusha chungaji oko kichimba chimbahe. Hai waindi hao hai atanambara kende riwe patikana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kama kuna ukweli, siku ile Simon Petro alianza huduma, kuna mambo mengine yalifanyika. Walipoanza kulitaja jina la Yesu, walipoanza kutaja jina la Mungu aliye hai, yale mambo yaliyokuwa inawasumbua, kama ni magonjwa sugu, hasima, kwa Mungu ni nini? Halo?
Amen.
Uwete kwa Mungu ni nini? Kila Simon Petro walifika. Bwana Yesu na pesa. Maana koza hiyo kuneko. Halo?
Hello.
Ile nguvu na mamlaka waliopewa walibadilishwa. Kina Simon Petro walibadilishwa. Na walipobadilishwa walifanya kazi ile waliobadilishiwa. Haleluya.
Amen.
Kanisa la Mungu, kama umetoka katika mambo ya kizamani, ingia kwa Mungu, basi kubali kubadilishwa na Mungu, ufanye mambo ya Mungu.